Mimi ni mwana Mbeya mwenzenu. Mimi nimezaliwa Mbeya, nimezaliwa kata ya Majengo, CCM oye! Na kutokana na huduma za afya za wakati huo hazikuwa sawasawa sana, nimezaliwa nyumbani pale Majengo, karibu na jengo, karibu na kanisa la mawe pale. Leo mama yangu akienda kutembelea hospitali ya uzazi ya Meta, hata amini kwamba yeye alipata mtoto wake kwenye kinyumba kidogo pale Majengo. Lakini haya ni sehemu ya mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Changamoto tunayoendelea kukabiliana nayo ni kila mtu kutambua wajibu wake. Na wito mkubwa ninaotoa kwa Watanzania leo ni kwamba kila Mtanzania aseme moyoni mwake kwamba tunaweza ukawa wewe ni mshindani wangu, lakini ukafanya jambo ambalo ni la maana, nikupigie makofi bila kuona aibu. Ndio maana viongozi wa upinzani walipokuwa ziara Mwanza walimsifia rais wetu kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuleta mshikamano na utulivu katika nchi yetu. Na katika hilo hatuwezi kusema kwa sababu kasema kiongozi wa upinzani jambo hili halina maana. Hata kama alisema upinzani katambua kazi ya Rais Samia, sisi tunasema huyu kasema jambo la maana. Na leo akiinuka kijana wa CCM kwa mfano akasema wapinzani wetu wakifanya hivi na hivi lazima tuwapoteze, huyu ni kijana wetu, lakini kasema jambo la kijinga, tutalipinga na lazima tuone la kijinga, kwa sababu mwisho wa siku nchi hii ni yetu sote. Nchi hii sio ya chama cha siasa, sio ya dini, sio ya kabila, ni nchi yetu wote. Ndio maana wanapokuja kwenye shughuli kubwa kama hii, viongozi wote wapo, viongozi wa siasa, wa dini. Leo na machifu walikuwepo hapa, tena nisije nikasahau machifu, nawashukuru sana kwa kunitunukia uchifu. Kwa hiyo tunachotaka kukisisitiza siku ya leo, kila Mtanzania popote alipo atimize wajibu wake. Serikali peke yake hata ifanye namna gani, kama raia hawatakubaliana kushirikiana na serikali yao, hatutapata maendeleo ya kweli katika taifa letu. Mimi pamoja na kuzaliwa Mbeya, nilisoma shule ya Sangu form 3 na form 4. Na wakati nikisoma katika shule ya Sangu, nilipofika nilifikia kwa ndugu yangu. Baadaye nikaona tabu ya kuomba nauli kila siku, nikaamua kukaa mwenyewe na nikaanza biashara na rafiki yangu mmoja, sijui anaweza akawepo hapa, anaitwa Emmanuel Sangana. Tukaanza kuchukua miwa kule Uyole, tunauza hapa Njelini. Tunachukua miwa wapi? Uyole, tunauza Mwanjelwa. Changamoto ya miwa ilikuwa moja, ikilala haiuziki tena. Kwa lazima muhakikishe imeisha ili kwamba mpate faida. Ikilala tu mmekwisha, siku hiyo mtakula mawe. Lakini pia tulikaa kwenye nyumba ya kupanga ambayo kila mara lazima uhakikishe kuondoa vumbi unasiliba chini, kwa sababu wakati huo sikutaka wazazi wangu wajue kwamba nimeamua kujitegemea, lakini nilidhamiria kujitegemea. Sasa najaribu kufikiria nilivyokuwa mimi nikifanya wakati ule, ingekuwa leo kuna mikopo ya 10% ambayo Rais Samia ametangaza leo inaanza kutoka tena kuanzia mwezi huu, si ningekuwa mbali sana? Nisingeishia kwenye miwa tu, ningeuza mpaka magari. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana, kila kijana mahala alipo akatae kuwa tegemezi. Kila kijana mahala alipo akatae kuwa tegemezi, afanye kila inavyowezekana kujaribu kupata mapato kupitia shughuli halali. Na changamoto kubwa sana tunayoipata katika nchi yetu ni watu wengi kukosa uadilifu.
Watu wengi kutotofautisha maslahi ya umma na maslahi ya mtu mmoja mmoja. Nilikuwa naambiwa hapa katika nchi ya Ethiopia kulikuwa kuna kabila linaitwa Wahabeshi na lipo mpaka leo. Sasa kuna mgeni alimtembelea kiongozi wa kabila lile. Mgeni alimtembelea kiongozi wa kabila la Wahabeshi, akamkuta anasoma mezani kwake ana taa mbili. Wakati ule wanatumia taa zinazotumia mafuta. Akaendelea kusoma akiwa taa moja ameiwasha. Akamwambia, namalizia kidogo alafu nitakusikiliza. Lakini baada ya kumaliza akazima ile taa moja akawasha ya pili. Sasa yule mgeni akawa anashangaa, hii ni staili gani? Taa zimefanana, anazima moja anawasha nyingine, au ndio namna ya kupokea wageni? Lakini mwisho akamuuliza, hebu niambie utaratibu huu ni nini? Kiongozi wa kabila la Habeshi akamwambia, ile taa niliyowasha mara ya kwanza ni taa ya umma, sio taa binafsi, na kazi niliyokuta nafanya ilikuwa kazi ya umma. Kazi ya umma niliyokuwa nafanya nimemaliza, ndio maana nikazima taa inayotumia mafuta ya umma. Sasa tumeanza mazungumzo mimi na wewe ni binafsi, inabidi nitumie fedha yangu. Kwa hiyo mafuta niliyonunua mwenyewe ndio tunayatumia sasa. Ndio maana nimewasha taa yangu, nimeacha taa ya serikali. Jiulize, leo watu wa kabila ile, watu wa namna ile wako wangapi? Wangapi kati yetu wakipata leo nafasi ya utumishi wa umma wataamua kutotumia vibaya mali ya umma na kuiweka pembeni mali ya umma, kutumia mali yao binafsi? Wangapi leo wana moyo huo? Mimi ningependa kila Mtanzania awe na moyo wa kuonea huruma mali ya umma. Kila Mtanzania aone kila mali tulionayo ni yetu wote. Ndio maana kuna wakati tumekuwa na matatizo katika nchi yetu, tunaweka miradi ya barabara, tunaweka miradi ya mabomba, lakini unakuta miradi ya maji watu wanaenda kuiba koki. Uongo kweli? Sehemu nyingine unaweka visima, watu wanaenda kuiba koki ya kisima. Uongo kweli? Ndio. Sehemu nyingine unaweka makaravati, watu wanaenda kuchokonoa, wanatoa nondo. Uongo kweli? Ni kwa sababu tunakosa, inaitwa ukosefu wa kinga ya uzalendo, ukiuza. Ukosefu wa kinga ya uzalendo, ukiuza. Sasa natoa wito kwa Watanzania, tuangalie jitihada kubwa inayofanywa na taifa letu, tuone kwamba mali ya nchi yetu ni mali yetu wenyewe. Mali ya nchi yetu lazima ichungwe. Kila mali unayoiona katika nchi ni mali yetu wote. Wote tuna wajibu wa kuilinda na kuitetea. Kila mtu ana wajibu kwa nchi yake. Kutambua kwamba una wajibu kwa nchi yako ni kosa kubwa sana. Ndio maana mimi nafurahi nikimwangalia Amos Makalla katibu mwenezi akiongea pale, nikimwangalia Gavu Isa Gavu katibu wetu wa organization akiongea. Kinachonifurahisha ni kwamba wanaongea wanayoyaamini, wanaongea wanayoyatenda, sio watu waongo, sio wanafiki. Tunataka tujenge taifa la watu wa kweli, taifa ambalo kila mtu aje anufaike na jasho la nchi hii. Na nataka niwahakikishie, Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia kitaendelea kufanya kazi kwa juhudi, huku kikisimamiwa na serikali ya CCM chini ya mwenyekiti wetu. Sasa nirudie kusema ambayo wenzangu pia wameyasema kwamba rais wetu amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Rais wetu amekuwa amefanya kazi kubwa sana tokea amepata madaraka miaka 3 iliyopita. Miradi aliyotekeleza ni ya kipekee. Hakuna sekta haijaguswa kwa kiwango kikubwa mno, ambavyo vyote vimeelezwa na mwenezi pamoja na katibu wa organization. Wajibu wa Tanzania ni kumpa salamu kwamba tutaendelea kumuunga mkono. Wajibu wa CCM ni kumwambia tutaendelea kumuunga mkono. Mtenda wema hutuzwa, mtenda wema hutuzwa. Kwa lazima tujue watu wangapi wana madaraka lakini hawajui wajibu wao. Wako wengi sana wana madaraka makubwa lakini hawajui wajibu wao. Nitumie nafasi hii vile vile kuwapongeza wana Mbeya na kuwashukuru kwa heshima kubwa Tupa kupitia kwa spika wa bunge na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Wenyewe mnaweza msijue, lakini heshima ambayo Mbeya inayo duniani, kila anapopita spika na mbunge wa Mbeya mjini, kila anapopita duniani. Hata leo nimeambiwa alikuwa nchini Switzerland, na alikuwa anafanya jitihada ya kujaribu kuwahi mkutano wetu, lakini akipita Switzerland, akipita Belgium, akipita Uingereza, akipita Marekani, kila anapopita wanasema mbunge wa wapi? Kila anapopita wanasema mbunge wa Mbeya mjini, mbunge wa Mbeya mjini, mbunge wa Mbeya mjini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.